Vipi, niambie kwenye familia wote mko salama?
Wote tupo salama mheshimiwa, tunashukuru kwa msaada wa serikali, ila bado wengine wenzetu tunawatafuta.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Aha.
Lakini tunashukuru kwa sisi tuliofika hapa tupo salama kabisa, na tunashukuru kwa msaada pia wa serikali.
Oh, nashukuru. Ndio, ndio.
Ndiyo mheshimiwa.
Wala msiwe na mashaka.
Ndiyo.
Kama ambavyo nimesema jana na naendelea kurudia, tumekuja kuwaletea salamu za Mheshimiwa Rais Mama Samia.
Ndiyo. Tunashukuru.
Amewaambia mtulie, serikali iko hapa inawahudumia.
Ndiyo. Ndiyo. Asante Waziri Mkuu.
Tutafanya hivi, tutafanya tathmini pale nyumbani pakoje, basi baadaye tutapeana mwelekeo mzuri.
Ndiyo.
Kwa hiyo hapa nyie mtulie tu.
Tunashukuru sana kwa Amina. Amina.
Kila huduma zote muhimu za msingi zinapatikana.
Asante.
Tutajitahidi kufanya hivyo.
Tunashukuru sana.
Poleni sana.
Asante waziri.
Ndio. Kuja kuwapa pole, lakini tumekuja pia na salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia. Anawapa pole sana, anawasihi wakati huu wa matatizo haya muendelee kuwa watulivu, mtulie, serikali ipo, na yeye mwenyewe ametuagiza muhudumiwe. Sasa mtaanza kwanza kukaa hapa, serikali inaweka utaratibu mzuri wa namna ya kufanya. Wenyewe mtulie, kila mmoja na familia yake, na utaratibu utapewa kila siku. Kwa hiyo tunawasihi muendelee kuwa watulivu hivyo hivyo.
Pili asubuhi saa 12 asubuhi, hiyo adha ndio ilitupata. Nikiwa nimelala, wajukuu pamoja na wapangaji wangu wakawahi kuamka kuendelea na shughuli zao za biashara. Ghafla kidogo nikasikia anaitwa, "Babu, babu, amka, mafuriko, mafuriko." Saa hiyo nikaamka, nikavaa nguo, nikavaa, yani nguo nilitoka nayo ni hii. Haya, kutoka nje kufungua mlango, nikaona he, mbona maji ni mengi? Nikaenda sehemu barazani kule, nikaona maji yanakuja kwa kasi sana. Haraka sana, kijana ndio alikuwa bado hajaamka, kijana wangu, wengine ndio walikuwa wameshaamka amka. Nikamwambia, "Ase, kuna hatari huku nje. Fanya mpango upandishe watoto huko juu pamoja na nyie mpande juu ya dari huko." Wakapanda juu ya makabati huko, dirisha liko hapo, wakapanda juu kwenye ceiling kule. Na mimi nikachukua nyundo na ngazi, nikaenda nikafumua bati kule. Ni wakapanda wa sasa wakatokezea juu ya paa kule.
Mabati.
Wakakaa juu ya mapaa kule. Basi ikawa ni hivyo, mafuriko yakaendelea kuja kwa kasi kwa kasi kwa kasi mpaka yakafika usawa wa hapa. Nyumba zote kuanzia mtaa wote ule mpaka kule korongoni kule, hakuna mtu aliyetoka na kitu ndani. Sio mahindi, sio nini, sio magodoro, sio vitanda. Basi ndio hivyo ikawa nimesalimika. Kwa kweli mtaa wa kwangu pale sidhani kama kuna mtu aliye nani, na mimi ni mbalozi wa mtaa huo.
Na wewe ni balozi pale.
Mimi ni balozi wa pale.
Kwa hiyo mtaa ule wote ule umeathirika na maji.
Kidogo kama walitoka huko juu wamefariki, kama kuna maiti sijui. Lakini mtaa wa kwangu pale hakuna maafa, hakuna aliyekufa.
Hakuna hiyo maafa ya vifo hayo tunashukuru kama kutokea.
Ila kwa mali hakuna mtu aliyetoka na kitu ndani.
Nyumba zote pale.
Zote pale.
Pole sana.
Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana.
Yes, tumekuja kwa salamu za Mheshimiwa Rais, lakini na Watanzania wote wanawapa pole sana.
Ndio. Asante sana.
Mheshimiwa Rais ameagiza serikali iwe hapa kuwahudumia nyie wenye maafa haya na hasa mliopata athari.
Ndio. Yeah.
Na kwa hiyo nyie mtulie hapa shuleni kwa muda, serikali inajipanga huko nje na baadaye watakushirikisha sana kujua nyumbani wapi hali ikoje.
Ndio. Ndio. Ya, asante sana. Ndio.
Na sasa hapa sio mahali pa kuendelea kukaa, lakini tutatafuta angalau mahali pa kwenda kukaa kwa muda ili kusubiri kwanza ukavu, tuone kama nyumba inafaa kuirudia, basi maamuzi yawe hivyo.
Yaha. Ni kweli.
Lakini mkiwa hapa hakuna shida, huduma zote mtapata.
Asante sana.
Chakula, maji, huduma kama tutapata tatizo la ugonjwa hapa tutatibiwa.
Ndio.
Huduma zote zipo hapa.
Asante sana.
Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo na timu yake, na wataalamu kutoka wizarani wote wako hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pole sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Nimefurahi kusikia kwamba eneo lile hakuna aliyepoteza maisha.
Yeah. Hakuna aliyepoteza maisha kwenye kimtaa changu pale, hakuna.